Nahjul Balagha.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من كلام أمير المؤمنين صلاة الله وسلامه عليه، katika maneno ya Amir al-Mu'minin katika Nahjul Balagha, katika hikma namba 54 anasema kwamba la ghina kal aqli wala faqra kal jahli wala mirasa kal adabi wala dhahira kal mushawara. Maneno mazuri ya Amirul Mu'minin Ali salatullahi wasalamuhu alayhi, anasema kwamba katika hikma namba 54 hakuna utajiri kama akili na hakuna ufakiri kama ujinga na hakuna urithi kama adabu. Urithi mzuri ni mtu kuwa na adabu, na hakuna kitu kinachompa mtu nguvu kama mushawara, kutaka ushauri. Maneno mazuri ya Amir al-Mu'minin akizungumzia mambo haya matano, akituambia kwamba la ghina kal aqli, mtu anapopewa akili na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huyo amepewa utajiri mkubwa. Mwenyezi Mungu amempa utajiri. La ghina kal aqli, walakin, na kinyume chake, wala faqra kaljahli, mtu anapokuwa mjinga basi huyo ndio maskini, huyo ndio fakiri. Lakini mtu anapopewa akili halafu akawa ni maskini, kwa ibara nyingine itakuwa ameutafuta umaskini, kwa sababu kupitia akili, kupitia mawazo na fikra alizopewa na Mungu, fikra hizo na akili hizo azitumia ajitoe na ajikomboe kutoka katika umaskini. Wala fakra kaljahli, ujinga ndio umaskini na ufakiri. Wala miratha kaladabi, hakuna urisi mzuri kuliko mtu kurisi adabu, kurisi akhlaq, kurisi tabia nzuri, kurisi mwenendo mzuri. Na taban, kama kuna kitu ambacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesifiwa nacho na Mwenyezi Mungu, pamoja na kuwa na mambo mazuri mengi, ibada nyingi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumsifu kwa swala nyingi wala funga nyingi wala ucha Mungu, alimsifu kwa adabu. Wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika ewe Muhammad upo juu ya tabia nzuri. Amir al-Mu'minin anasema wala miratha kal adabi, mtu anapokuwa na adabu na anaporithi adabu, anapochukua adabu kutoka kwa wazee wake, kutoka kwa walimu wake, mtu huyu amepata urithi mzuri. Na mwisho, wala dhahiran kalmushawara, na hakuna kitu cha kumpa nguvu mtu kama ushauri. Mtu ambaye anashauri watu katika mambo yake, anataka fikra za wengine, anashaurika, hicho ndio kitu cha kumpa nguvu mtu. Na ndio maana katika sehemu nyingine Amiri al-Mu'minin Ali salatullahi wasalamuhu alaihi ana maneno mazuri, anasema ma khaba man istashara, mtu ambaye anachukua ushauri hawezi kupotea. Lakini kinyume chake Amiri al-Mu'minin anasema man istabadda bi ra'yihi halaka, mtu ambaye hung'ang'ania rai yake tu na hataki rai za wengine, hataki ushauri na wengine, mtu huyo ameangamia. Maneno mazuri ya Amiri al-Mu'minin salatullahi wasalamuhu alayhi, la ghina kalaqli wala faqra kaljahli wala miratha kaladabi wala dhahiran kalmushawara. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.